Story number 2 kwenye E-News na Musu Bear. Ukisikia Bear ujue Rostam kama wanakuja kuja hivi. Na pia Yankila ashafanya naye kazi, nazungumzia single ambayo alifanya na Bright kwenye bonge moja la dude, but for now Usiwaze ndo single kubwa ambayo Asiwaze inazungumziwa sana kutokana na kile ambacho amekiandika Stamina kwenye da single yo yo yo. Sasa Bear mikono yake mingi imefanya washikaji wamekuwa wakizungumziwa. Sasa hii amedondoka kwenye E-News MMDs Bin Laden anasema kwamba yeye hajawahi kuiga mtu kwanza, na issue za kuwa maarufu sijui kuwa mdogo kwenye game ni kutokana na yeye pia hapendi yani kuwa maarufu, hapendi hizo sifa, you know what. Na amesema kwamba haikuwahi kutokea akaiga producer yeyote yule kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, au ambao wanasema sema hivyo hebu waache. Umeona eh? So amenyosha maelezo kamili kupitia E-News. Bear.
Ujue mimi ni tofauti na producers wengine, niseme mimi sio mtu wa show off sana sana. Yaani kunikuta labda kwenye media, sijui interview, sijui nini, so sana kivile. Mi yani mtu fulani niko sana low key. Kwa ni mtu hata mtu anaweza akaja hapa studio pia kufanya kazi asijue Bea ni nani. Atamtafuta Bea we kuja kugundua ni mimi. Hata nikimwambia mimi kwanza anaweza kabisha. Unaona? But mi naona wanavyosema kwamba ngoma ni kubwa kuliko mimi, sio kweli kwa sababu mafanikio sio mpaka kila mtu ayaone. Na wewe ngoma kama imeenda, so lazima na wewe wewe bana ile ngoma umeisikia kila sehemu, oh, wewe umeisikia. Lakini ngoma imeenda pia mimi kuna kitu nimepata pia, tena kikubwa kuliko ya.
Stamina hapa katoka kusema kwamba Bea ana umaarufu gani? Ni kweli kwamba au una umaarufu na hutaki kupewa umaarufu, kwamba wao ndo wanakupa umaarufu?
Ananipa umaarufu au mimi ndo nampa umaarufu?
Umemsikia kauli yake pale kwamba wewe wao ndo wanakupa umaarufu wewe.
Mimi hakuna msanii ananipa umaarufu. Kipaji changu ndo kinanipa umaarufu. Mimi ningekuwa sina kipaji wasingekuwa wananifuata. Basi aende kwingine. Tuone kama ataweza.
Lakini watu kama mwana kama ulikaa ukapanic ukaona mbona nafanya ngoma kali alafu sijulikani. Ndio maana ukirudi katika Mwajuma Kaolewa kule utasikia tu mwisho Stamina anasema Bea, lakini sasa hivi kali utasikia wamemchokoza Bea mwanzo kabisa, kwamba watu waelewe kwamba hii ngoma kapiga Bea, si ndio?
Hamna bana. Yaani ile ni tuseme ni kama progress ya mtu ukiwa unafanya kazi. Unaweza ukaona hiki da, mbona hiki sio kikali kuliko hiki, kwa ukapata kikali zaidi ya hiki ukaamua ukitumie kile kikali zaidi ili kuendelea kutengeneza exposure. Umenielewa hapo? Amna sema kuna siku nimemkuta Bin Laden anaongea, sijui anaongea nini, sijui mimi namuiga kweli. Mimi kumwiga Bin Laden. Na uongo bana. So hivyo, alafu mimi nilitengeneza tu alafu
Lakini Bin Laden naye pia anafanya kazi na kina Roma.
ya wanafanya kazi ndio.
Na yeye kuzungumzia unamuiga katika nyanja gani?
Labda mwingine anatafuta tu ile, yani unajua ukimpiga chura teke kidogo. Alafu mimi sio mwongeaji. Kwa hiyo labda alitaka mimi niongee pia atengeneze kama kitu fulani kama kick, alafu mimi sio mtu wa kick vile.
Kwa baada ya kuchokoza ukampigia ile umemchokoza Bea.
Nilimkwepa tu basi. Nilimkwepa, nisitaki kumpa na nili
Lakini ile moja kwa moja kwake akisikia mwenyewe anajua hii ya kwangu hii.
ikimgusa yeye tu. Yeye kama anahisi inamuhusu it's okay, but it's not his, it's so ya kwake, ni ya kwangu mimi.
Kwa hiyo nyie hamna story sasa hivi na Bin Laden.
Kawaida ile, yani kawaida tu kama producers wengine tunavyoongea, yani kawaida tu.
Lakini sasa wasanii vipi? Si wanafanya kazi huku na kule au kule washakata mguu kabisa?
Kote wanafanya. Sasa sijajua kule kwake wanaendaga, mimi sielewi. Maana sometimes wanaweza akatoka hapa akasema tunaenda sehemu, lakini hujui kama wanaenda kule, maybe huwezi jua, but nice wanafanya. Mimi nahisi kwa sababu mimi siwafuatilii, mimi nikiwa ofisini kwangu ni ofisini kwangu, ya kwingine kwingine. Yani sifuatilii sana mambo ya watu sana.